Ni mwendelezo wa matukio mbalimbali duniani, na moja kwa moja kuna taarifa ikitokea Zimbabwe ikimhusisha rais wa nchi hiyo Emmerson Mnangagwa, ambapo yeye amemfuta kazi waziri wa usalama wa nchi hiyo Owen Ncube kwa kufanya vitendo visivyofaa kama kiongozi wa serikali. Ofisi ya rais ilitangaza hatua hiyo siku ya Jumatatu ya tarehe 10 ya mwaka 2022 katika taarifa fupi, huku kukiwa na uvumi kwamba wawili hao walitofautiana kutokana na ghasia zilizotikisa chama tawala cha ZANU PF katika uchaguzi wa ndani uliofanyika hivi karibuni. Wiki moja iliyopita chama hicho kilifanya uchaguzi wake wa kwanza wa ndani tangu mapinduzi ya mwaka 2017 ambayo alimuondoa mtawala wa muda mrefu Robert Mugabe, ambaye nafasi yake ilichukuliwa na Rais Mnangagwa. Ncube ambaye alikuwa msimamizi wa shirika la ujasusi lililoogopwa alikuwa mshirika wa karibu wa rais huyo mwenye umri wa miaka 78. Taarifa hiyo iliyotolewa na ofisi ya rais haikutoa maelezo ya ziada kuhusu kibarua cha kiongozi huyo kuota nyasi. Well, ni moja kati ya taarifa ambayo kwa sasa inafuatiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, hasa na wananchi kutoka Zimbabwe ambao wao wanatamani sana kufahamu nini ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho kitafata baada ya waziri huyo wa usalama kufutwa kazi. Lakini pia panya wa kiume kutoka Tanzania Magawa, ambaye mwaka 2020 alitunukiwa nishani ya dhahabu kutokana na uwezo wake kubaini mabomu ya kutegwa ardhini nchini Cambodia, amekufa akiwa ni panya mzee mwenye umri wa miaka 8, ambao ni umri mkubwa kwa panya. Mwezi Novemba mwaka jana, Magawa alitimiza umri wa miaka 8 na alistaafu pia mwaka jana kutokana na uzee wake, kwa kuwa alianza kupunguza kasi ya kutegua mabomu. Magawa alizaliwa Morogoro, Tanzania Novemba 5 mwaka 2014 na alikuwa na uzani wa kilogramu 1.2 na urefu wa sentimita 70, na hadi anakufa amenusa mabomu na silaha nyingi zaidi ya 100. Magawa amefia nchini Cambodia kwa kuwa baada ya kustaafu hakurejeshwa Tanzania na amekufa usiku wa kuamkia Jumapili ya juzi. Magawa alipewa mafunzo katika chuo cha Sokoine University of Agriculture SUA na Popo. Kwa updates na matukio mengine kama haya, usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram ambao tunatumia kama Ngasa TV Dodoma. Lakini pia unaweza kunifuatilia mimi kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambao natumia kama Mshua Rami.